Msingi Kiswahili English. Hivyo lazima yule ambao ni wazuri katika upande wa Kiswahili wanaweza katika upande wa Kiingereza. Alafu kule kila neno linaambatana na picha kwa sababu ni za watoto. Alafu kuna Oxford, kuna dictionary mbili. Kuna dictionary ambayo ni ya watoto wa grade ya kwanza hadi grade ya tano ambayo inaitwa Oxford Primary Dictionary, ambayo hiyo haina mambo mengi zaidi. Alafu kuna advanced ambayo sasa ni kutoka grade ya 7 kwenda juu. Alafu kuna kamusi sanifu ya msingi. Hii kamusi sanifu ya msingi inarahisisha mambo. Kwa mfano kama ni neno choo, inaeleza kama ni nomino, ndio kwa jina nomino. Hii nyingine kamusi ya Kiswahili sanifu tuki haiandiki neno kama nomino, inaandika NNM. Kwa hivyo yule mwanafunzi wa grade ya kwanza, ya 4, ya 5 anajua kwamba kama ni nomino iwe ni nomino, kama ni kielezi ni kielezi, imeandikwa kwamba ni kielezi. Hakuna kukata vile ambavyo inakatwa katika kamusi nyingine. Alafu kuna atlas ya grade ya upper primary schools ya grade ya 5, 6 na 7, na 7 na no, grade ya 4, 5 na 6, 360 degrees Oxford Primary Schools. Hii ni atlas ambayo imeidhinishwa na KICD, and it is the on, and hiyo peke yake ambayo inakuwa rationalized, yani imerekebishwa na ina code. Mwalimu badala ya kufunza akitumia nini kama nini, kuna vile ambavyo anatumia simu yake, ina QR code, anapiga picha, alafu anasikia kwa video mtoto akizungumza vile ambavyo inazungumza pale, inaandikwa pale. Na pia kuna Oxford Digital Atlas ambayo ni ya 7, 8 and 9 ambayo imeidhinishwa. Hatuna atlas nyingine ambayo ni ya kidijitali ambayo imetumika. Pia naomba mwalimu Hassan nione nimalizie kwamba kuna vitabu vya hadithi ambavyo vimeidhinishwa na grade ya 7, grade ya 8, grade ya kwanza, ya pili, utakuta kwamba unaipata pale.
Tukimaliza mwalimu.
Na kuna hiki kitabu cha inaitwa ambayo inarudia hapa, naomba kidogo ni